Kuingia States ni kibarua.
Na saizi ICE wako active Oklahoma vile wako active?
Wako active. Oh, unajua pia ni red state.
Yeah. So what happens, like tuseme na visit, eh? Ndio ICE nisikue caught up in an ICE whatever, nafaa kutembea na passport everywhere ama what should I do?
Yeah, unafaa kutembea na document zako.
Yeah.
Yeah.
The original, eh? Siwezi tembea na kaa.
At all time. Hiyo ndio rule.
So every time nikitoka na city passport hapa.
Weka, jitambulishe.
Damn, okay.
Yeah, kama ni foreigner, visa yako inasema you're here for one month, iko valid, then hakuna shida, but wacha imeisha.
Yes.
Hapo sasa hapo itakuwa ngori.
Oh, okay.
Yeah.
'Cause najuaga hiyo nini na watu kamaji wana sahau ku get their papers right, 'cause nimesikiaga hizo story za msee anaenda come States. Njiketa majuzi licheki Mkenya fulani alikuwa featured, I think, kwa CNN, ali self deport.
Oh yes, niliona hiyo story.
Ulicheki hiyo story?
Nilicheck hiyo story.
What happens, nini happen mpaka msee anasahau ku get their papers right? Like umeishi huko 16 years, umekuwa ukiwork.
Ni ile kuna saa zingine ni situations. Kaa ulimarika na hiyo process haikuenda poa. Ilionekana ni kama haikukuwa genuine. So wakiinvestigate wanasema ai, hapa kuna wanashuku. So wanakuwekea deportation orders. So watu wengi wamekwamia hapo na saa zingine kuna wengine walikuwa na assumptions. Hawakutake care of that issue mapema. Ile tu daily tu uko tu hustle. Una forget kuna hii kitu yenye unafaa ku take care of it.
I need to get this right.
Juu kuna time, hiyo time tuliendanga, imagine wako wanacheck kama unaenda kufanya job.
Oh, okay.
Baadaye wakakuja kukaleta system inaitwa e-verify. So unapatia na social yako, inaingishwa huko ndani, inafaa kusema eligible or not. So employer lazima atume social yako kwa hiyo system.
Oh, four? Oh, okay.
Na ikikuja not anakuambia, "Ah, hii job huwezi do."
Always get.